Unasukuma mtoto unajifungua, na bado wametuletea kipato cha matumizi. Eti ukijifungulia nyumbani faini yake 50,000. Ukianza kujifungulia hapo zahanati, ukifika tu kama hujamaliza nusu saa, eti ukizaa wanakutoza tena faini. Hilo ni kero la kwanza. Na hamia Nyamidaho. Nyamidaho ukienda na mgonjwa
Sasa tuwe taratibu. Yule anayehusika na afya yuko wapi? Tumalizane hapa hapa, yuko wapi? Njoo hapo tupe majibu mzee. Yaani ukifika pale nesi hakujali.
na hapa naomba serikali mnilinde. Hapa nikiugua dawa siwezi kupata, serikali mnilinde.
Haya, mpe microphone. Mzee, kwa nini wakina mama wajawazito wakifika wanaishia kujifungulia kwenye sakafu?
Asante Mheshimiwa Mwenezi. Katika usimamizi wa huduma za afya, hilo ni tatizo la sehemu moja, yani na mtumishi mmoja mmoja, ambapo kero hii alishawahi kuisema mbele ya kikao cha mkuu wa mkoa na tukawa tumelieleza vizuri, na tukipata tuhuma kama hizo
Mlichukua hatua gani?
tuliwaita wale wahudumu na kuwaonya juu ya tabia ya kuchelewa kuja kuwahudumia wakina mama.
Mliwaonya tu mambo yakaisha.
Ya, taratibu za utumishi ndio tulizozifanya Mheshimiwa Mwenezi.
Kwamba kuchelewa mama anajifungulia kwenye sakafu, anaonywa yule mtumishi, anaendelea kula mshahara. Hebu rudia tena, labda hajakuelewa.
Nimeongea hivi, ushahidi ninao. Nililalamika hapo kwenye mkutano hapo, ndio maana nasema wao walienda kuchakachua huko vya kwao, ila majibu ya kurudi. Nilalamika hivi, nimepeleka wagonjwa watatu kwenye niaba ya msiba, wakawa wamezimia, nikawapeleka pale, wakadundukiwa maji, kila mtu dilipu mbili mbili za maji. Baadaye nikapewa bili ya pesa 58,000 watu hawa watatu.
Aya, hiyo 58,000 imefikaje?
Nikajibu hapo kwenye mkutano nikawahoji.
Ngoja kwanza. Ilifikaje 58,000 kwa drip mbili?
Mheshimiwa Mwenezi, si sahihi kwamba alipewa dripu mbili, lakini kilichofanyika pale ni uchangiaji wa huduma za afya kwa watu wasiokuwa na CHF.
Ndio hiyo shilingi 50,000.
Ya,
Ndio hiyo 50,000.
hizo huduma alizopewa ndio zilikuwa na gharama hiyo.
Aya, mlimpa risiti?
Alipewa risiti kwa mujibu wa watoa huduma walitupa risiti.
Mama, una risiti ya hiyo hela?
Hapana, listi mimi sikupewa. Na bado pale wanesi, yani wanesi wanajuana, yani madaktari na manesi au na hawa manani viongozi wanajuana. Mimi nishalalamika hapo, sio mara moja, sio mara mbili. Na nikaambiwa hivi sina bima.
Sasa kama kila mara analalamika, maana huduma pale sio nzuri. Ilitakiwa alalamike mara moja, majibu yapatikane. Akienda pale huduma ni nini?
Na nilivyolalamika, nilipeleka mtoto wa mgongoni, nikahojiwa pale, we mama ulilalamika kwenye mkutano, si wewe? Nikajifanya hamna, sio mimi. Kwa hiyo nimeona serikali mnilinde, nikipeleka mgonjwa pale sitahudumiwa. Mimi kero yangu ya kwanza mnisaidie ni kuhusu huduma hapo hospitali wa nani hapo zahanati ya Mvugwe na hapo kituo cha afya Nyamidaho. Hapa kituo chetu cha afya Mvugwe kuna kero moja, sijui wananchi hawaendi kutembelea kule, ila mimi nimeshawahi kufika mara mbili. Napeleka wagonjwa ambao wamezidiwa, nafika pale naambiwa yani mgonjwa anawekewa dripu la maji. Baadaye wagonjwa walikuwa watatu, nikapewa bili 50,000 kama na saba. Wananiambia chupa la maji ni 2,000, Motorola ni 2,000, eti kutana dokita ni 2,000. Nishawahi kuulizwa kwenye mkutano hapa, wakasema hivi, dokita kama huna bima lazima kuonana na dokita ni pesa. Nikasema je, na wale ambao ni bima unatakiwa uonane na dokita kwenye pesa? Hiyo ni kero la kwanza. La pili, ukienda kujifungua hapo kituo chetu cha afya, nesi anakuja kwa muda wake ambao anautaka. Mara nyingi wakina mama tunajifungulia hapo nje.